Na mtazamaji, karibu. Ni wakati wa watu kuelimishana, na kama kawaida huwa lazima tuwakaribishe walioishi kuona mengi. Nazungumzia Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa, Miriam Mugomba kutoka Dar es Salaam na Benjamin Zulu. Kuna tukitoa ili swala mitandaoni, Lulu, kuna mtu aliuliza kwamba ni nani hapa Kenya ashampeleka mke wake akapata ushauri na saa baada amejifungua.
Ni ngumu.
Akasema kama yupo ajitokeze hapo katika runinga tumpe zawadi. Ni kwamba mnachukulia ni jambo la kawaida, lakini wanawake wanapitia kipindi kigumu zaidi. Na ubaya zaidi, kuna wanaume pia wanapitia kile kipindi cha kwamba mke anapokuwa anajifungua naye anashuhudia. Je, anapotoka pale pia anapewa ushauri na saa? Je, kesho akikataa mtoto mtamlaumu? Sijui tuanze na wewe Bi Msafwari.
Kwa kweli ni kipindi kigumu ambacho kinataka kwamba watu wakaweze kushirikiana. Na kuna hili jambo lilipitishwa kwamba anapokwenda kujifungua mkaweze kuwa pamoja. Na mimi naona pia ni vizuri kama watu wakaweze kwenda kukaa, mtu ukaweze kwenda kuketi na mwenzako, maanake unapoketi na mwenzako ama unapoenda hospitali pamoja na yeye, ukishuhudia yale anayopitia, utakuta kwamba ule uchungu anaopitia utauelewa. Kwa hivyo mnapokwenda kupata mtoto utaelewa ile shida aliyepata, ili ukaweze kumheshimu ama kuelewa ile njia ambayo alipitia ni ngumu, ili ukaweze kumheshimu na kumtunza. Kwa hivyo mi naona kwamba kule kwenda pamoja kliniki ndio sawa, na kule kushirikiana, hata kama ni mtoto, kusema kwamba mnataka mpate mtoto kama ni mtoto, ni jambo la muhimu sana mnapoketi pamoja kushirikiana kwamba mpate mtoto. Kwa hivyo si jambo la kusema kwamba labda huyu anakataa ama huyu hataki, ni jambo la watu wawili wakae pamoja washirikiane. Maanake watoto huwa wanatoka kwa Mungu na Mungu ndo anayetupeana. Kwa nini basi tusishirikiane na kumwomba Mwenyezi Mungu atupatie? Lakini kule kusema kwamba ati mtoto ni mmoja, hamtaki mpate mwingine ama wa pili, mimi sioni likiwa sawa, kwa sababu tumeambiwa tuzae tujaze ulimwengu.
Wajua hapo kuzaa tuzae.
Na ajua hapo tukizungumza juzi, nakumbuka kuna bosi mmoja Bi Msafwari, nitabana jina lake, lakini alisema ni kwa nini zamani watu kwako wanapata watoto wengi, lakini hivi sasa watu wanaogopa kupata watoto. Labda pengine utuelimishe kabla tuende kwa mtu mwingine.
Kwa kweli nani Rashid, hata watu wa zamani kwanza hata walikuwa hawatumii family planning. Lakini wacha niwaambie wazee wa zamani walikuwa wana hekima. Mke wake akijifungua, kuna family planning yao walikuwa wanatumia ili kumpumzisha mke wake hata kama ni miaka miwili. Na sijui kama kuna hawa wa sasa wanajua hiyo family planning ilikuwa inatumiwa na hawa wazee. Walikuwa hawatumii madawa yote, lakini walikuwa wanajua njia za kuwaendea wake zao asishike mimba, na wakati kunatakana mimba walikuwa wanajua. Kwa hivyo alikuwa akimpatia mimba, kwa mfano kama ni baada ya miaka miwili, akipata mtoto anampumzisha tena. Si kwamba walikuwa wanazaa kwa mfano ni mwaka mwaka, hata ukichunguza hao watoto alikuwa akipewa nafasi ya miaka miwili. Wazee walikuwa wana hekima na Mungu akawapatia yani baraka za ajabu. Alafu tena mama anapata kama ni mtoto mwingine. Kwa hivyo unaweza kukuta mtu alifikisha watoto 10 na lakini walikuwa wanachana kama ni miaka miwili. Kwa hivyo nataka kukuambia mama alipokuwa anajifungua alikuwa akipatiwa heshima kubwa sana na mume wake. Heshima kubwa, nakwambia, unatengenezewa supu, unachemshiwa ile mahindi ili upate maziwa ya kutosha. Yaani wamama walikuwa wanatunzwa. Lakini huyu baba alikuwa anajua ni wakati gani ataenda kwa yule mama akaweze kupata mtoto mwingine. Kwa hivyo wale wazee walikuwa wana hekima. Sasa sijui kama nyinyi hamkufundishwa hawa wa sasa, lakini wale wazee walikuwa na hekima sana.
Bi Msafwari, shukran sana kwa maneno yako ya busara. Na mtamuuliza Bi Miriam Migomba, wanasema kwamba kitambo watu walikuwa wanazaa wengi kama Bi Msafwari alivyosema, lakini kuna sababu kina mama walikuwa wanasaidiwa. Lakini ukiona safari hii mtu amezaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wamegoma kuzaa, kuna jambo. Au wa safari hii, mimi hata ningepewa fursa ningesema pia paternity tutoe. Bi Miriam Migomba, unawapatia wiki mbili wakae na wewe, lakini hawana shughuli na wewe, wanashinda gereji kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kwanza nizungumze kitu kimoja kwamba kuna swala linaloitwa upendo kutoka kwa mume kwenda kwa mke. Kile kitu kinaweza kumsaidia yule binti akaamua kusema kwamba sasa hivi nitazaa mtoto wa kwanza, nitazaa mtoto wa pili, nitazaa mtoto wa tatu. Lakini tukirejea vile vile sababu ya hali ya maisha, kwa sababu vijana wengi sasa hivi, Rashid, Lulu pamoja na mtazamaji, wao wanachokiangalia kikubwa zaidi, kwanza wanachokiangalia Ni mali. Baada ya mali ndo anakuja kuangalia sasa nahitaji kupata mtoto. Kwa hiyo nguvu kubwa ya vijana wa sasa hivi wameiwekeza kwenye kutafuta tofauti na kupata mtoto. Tukirejea kwa wazee wetu wa zamani, mila, tamaduni, desturi ambazo zilizowalea wazazi wetu ama wazee wetu ama bibi zetu ni kwamba mama yule alinyimwa elimu. Elimu aliopewa mama, yeye alipewa kama ni mke. Mke yule awe nyumbani kwa sababu kwamba ilijengeka mila tamaduni kwamba mwanamke yeye ni mtu wa kuzaa na ni mtu wa kulea watoto na sio mtu wa kutafuta kamwe. Kwa maana hiyo kwamba ili walikuwa watoto wanapishana, na ndio maana unakuta mtu ukiuliza kwenu mmezaliwa wangapi, anakuambia kwetu tumezaliwa 10, kwetu tumezaliwa 9, kwetu tumezaliwa 11. Na ukija kuangalia yule ambaye aliyeleta wale watoto, ukimuuliza shughuli yake kubwa, yeye alikuwa ni mama wa nyumbani, labda amejiongezea kidogo, ni kwenye kilimo anakwenda, baba amebaki nyumbani. Lakini sasa hivi utandawazi umekuja kutoa elimu kwamba mke ana uwezo wa kufanya kazi, mume ana uwezo wa kufanya kazi. Kwa maana hiyo ukikompea hawa watu wawili, sasa tunarejea sababu nyingine kubwa inaweza kufanya kwamba mtu akashindwa leo hii kutengeneza watoto 7, 8, 9, 10. Tuchukulie tu mfano kwamba inawezekana sasa hivi mume yuko Nairobi, mke yuko Mombasa. Mke pale anapofika hatua ya kupevuka ili aweze kutengeneza mtoto, mume hayupo. Inapofika hatua ya wao kukutana, muda ule unakuta lile yai ambalo mwanamke anatakiwa awe atengeneze mtoto, anapokwenda kukutana na mume wake, lile yai tayari la kuwa limeshajifunga. Sasa hapo, hebu niambie, utatengeneza watoto wangapi? Si ajabu akabahatika kupata watoto wawili ama watatu, na wakasema sasa hivi kwamba hali imekuwa ni ngumu kwa sababu anakuja kuwekeza leo hii, siwezi kumuona mtoto wa Lulu anasoma yuko senti, mtoto wangu aende akasome shule, na mimi nataka nionyeshe kwamba na mimi mtoto wangu asome sehemu fulani. Ndio matokeo yake anakuambia tupange uzazi wa mpango ili na sisi tuweze kusomesha watoto wetu waje kuwa wakina fulani. Ndio unakuta sasa mtu umri umeshakwenda, ukimwangalia na watoto wawili ama na watoto watatu. Hicho ndio chanzo kikubwa ambacho kinachochangia leo hii watu kutokupata watoto kama walivyokuwa wazee wetu wa zamani, kwa sababu wazee wetu wa zamani wengi walikuwa ni kina mama wa nyumbani tu, hawalinyimwa elimu. Waliosoma ni wachache sana, na hao kute waliosoma ndio ambao sasa hivi ni wanaharakati wakubwa, ambao leo hii unakuta alishaachika kwa mume wake ni kwa sababu ya elimu. Mwanaume anasema huyu mimi simwezi, anataka kunicontrol. Ndio matokeo yake ndo kama hayo.
Sasa sijui kama Benjamin Zulu unakubaliana na matamshi ya Miriam.
Jambo la kwanza tuanze hapa Lulu. Nikipata tushabarikiwa na mtoto mmoja na labda mke wangu hataki mwingine, ninachotaka nyumbani ni amani, tuwe na upendo, nataka kudumisha urafiki ili tujenge maisha pamoja. Sitachukua msimamo mkali. Ikiwa amekataa na mimi nisisukume, kwa sababu naweza kusukuma ndio tupate huyo mtoto, nitamlea peke yangu. Yule mwenzangu hakuwa anataka mtoto. Rashid uko karibu kubishana.
Ane Benjamin, ni kweli wataka kuzidisha upendo na urafiki na mmepata mtoto mmoja, hali yake ya kiafya iko sawa, si kwamba ni mgonjwa, hali yenu ya kimaisha iko sawa, na unapotaka mtoto mwingine akatae, wewe utaridhika muendelee kuishi hivyo?
Nitamsikiza sababu zake. Unajua hakatai kwa kusema tu la. Utasikiza anavyofikiria. Huyu kwangu sio stranger, ni mpenzi wangu. Pia ninamjali. Sitaki nimweke nimsubject kwa kitu hataki, ati nimemwambia lazima lazima lazima. Sitafanya lile kwa sababu atanipea mtoto naone hata simsikizi na mlazimisha. Halafu urafiki wetu umepungua, mapenzi yetu yamepungua, ile furaha imepungua. Rashid, ninachotaka sana, unachotaka kwa ndoa yako ni ile furaha, ni yale mapenzi. Labda hata msibarikiwe na mtoto yote, mnaendelea kujaribu na mpati.
Benja, nahisi kwamba mnakataliwa manake kidogo mnazembea upande huo.
Ni ukweli, sababu zingine hata niambie ukweli. Alipopata mtoto wa kwanza nilipata hiyo paternity leave, nikaenda garage labda vile umesema. Nikaenda kwa vijana, tukaenda Naivasha kukula nyama kule, tunatembea tu. Eti hizo wiki zote hata hanioni na sikupata equal leave, ilikuwa ya nyama, miti.
Na mtoto akiamka usiku
Lakini unajua tujue kwa uhalisia mmoja Benjamin ni kwamba sio wanaume wote ambao wajua ni swala ambalo linatatiza watu wengi, kwa sababu wapo mabinti ambao hata kabla hajaolewa ashaweka kwamba mimi sitoweza kupata watoto zaidi ya watatu, wawili tosha. Unajua ni mjadala.
Zungumza, tuzungumze kabla tuoane. Unataka kufika wapi? Mimi nataka kufika wapi?
Ndio sasa swali la leo tunasema ukiwa umempata na kwamba hana sababu ya kimsingi na amekwambia wawili tosha, unafanyaje we kama baba mwenye nyumba?
Na wewe kama unataka 12 usimuoe.
Si kwanza mnaongea kwa meza. Ukiona mkubaliani, hii ni kama biashara tuseme wewe safari moja tunaenda, hapana mimi siendi. Kuna mmoja alikuwa anaturingia, alikuwa mwalimu wetu anatuambia, mume wangu anataka watoto 7, mimi nishapata mmoja na nikafunga chapter. Mbona hawakuzungumza kabla aje pamoja? Rashid, watu wanapatana si kwa mapenzi na kuelewana, ni kwa sababu walitungana miba kisha wakawana ama wakakwama pamoja. Yaani walikwamiliana, si kupanga. Kwa hivyo hili si jambo la ajabu, kwani tunaona kwa nini? Si ni tujenge maisha. Rashid, tukumbushane hivi. Hili swala la watoto, wengine wanakataa mtu kwa sababu hajazaa mvulana, hajazaa msichana, ulikuwa unataka halafu unamkataa. Tukubaliane tuseme kwamba watoto sio condition, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Wanaweza kuja ama wakose kuja.
Na zawadi ikiwa zawadi siongezeke.
Rashid, tukumbuke wanawake wa kitambo walikuwa wanazaa watoto wengi wakidumishwa nyumbani. Wanawake hawakuwa na karia. Na tukumbushane hivi, tunaposema tudumishe tamaduni na nini, tujiulize hizo tamaduni zimetufikisha wapi? Afrika bado tuko kwa umaskini, tuko nyuma, hatuna mabarabara, hatuja advance kwa sababu tuligandamiza wanawake nyumbani. Zile society zimesonga mbele, mwanamke ameruhusiwa anazaa watoto na pia akuwe na karia. Sio mweke nyumbani kumzalisha tu na amekwama. Kulea mtoto kunachukua muda, aongezee mwingine muda, miaka yake yote productive, hajafanya kitu cha dunia, nile tu kuzaa pale. Ikiwa anataka hivyo ni sawa, lakini ana maono yake pia. Tusidumishe tamaduni ambazo ziligandamiza mwanamke na nchi za Afrika tukabaki third world, na tujiulize kama hizo tamaduni zimetusaidia.
Bi Msafwari, na yule mke ambaye anamkatalia mume wake mtoto akimwambia kwamba watoto wawili tosha, sababu kuu labda anasema hataki kubadilisha maumbile, wana hofu.
Naam mami. Mami, ni makosa kabisa, kwa sababu hata ni vile tu hawajui, lakini ukizaa kwanza, hata nikwambie, ukizaa ukifikisha wanne ndio unazidi kuwa mrembo. Ukikataa kama huwazai ndio unacharara charara. Ukiona mwanamke anacharara, wale hawazai. Kwa hivyo yes. Lakini ukizaa ukiwafikisha wanne, Lulu, kwanza nakwambia wewe, akifika wanne ndio unarembeka ile mbaya mbovu. Kwa hivyo mimi nashangazwa na wale ambao wanaosema ati hutaki kuongezea utaharibika. Wacha hivyo, kuna wanaokataa kunyonyesha matiti yatalala. Si huko ni kukosa akili? Kwa sababu ukinyonyesha mtoto wako ndio unamkinga na maradhi, mtoto anakuwa na afya nzuri. Kwa hivyo mimi sioni ni kwa nini mtu atie vikwazo kwa watoto. Wapenzi, kusema ule kweli, kwanza wakiwa kama nane, ukiwazaa nane, alafu wawe tu wamesoma, yani ni raha ukiketi nao ndani ya nyumba, unasikia raha ya ajabu. Kwa hivyo zaeni watoto, msifunge watoto. Hata unasema una sababu gani ya kusema wawili wawili peke yake? Na zamani wale watu wa zamani walikuwa wanasema ukiwazaa wawili, mmoja kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amchukue, ndio utalia hata wewe mwenyewe labda ufe. Kwa hivyo zaeni.
Miriam,
Zaeni wanangu.
labda nimuulize Miriam, kuna mtu ashainizungumzisha akaniambia kwamba ana zaidi ya miaka 50 na ana watoto tuseme wawili. Akaniambia, Lulu, zaeni mjaze ulimwengu, manake kwa hivi sasa anahisi kwamba yuko mpweke. Watoto wake wawili wamekuwa wakubwa, nyumba ni kubwa, amejenga nyumba kubwa, lakini anaishi peke yake na watoto wawili. Sijui ungetuambiaje sisi ambao kidogo bado tuko katika hiyo process ya kuongezea ongezea.
Lulu, hebu rudia tena hilo swali.
Nasema kuna mama anasema kuzaa watoto wawili mmoja, kama una uwezo wa kuzaa wengi zaa, lakini kama una uwezo inaeleweka. Anasema kwamba inafika muda ukipitisha miaka 50 60 unakuja kujutia, mbona wakati ule sikuongeza hawa watoto? Maanake unakuwa mpweke ndani ya nyumba yako.
Ni kweli, kwa sababu hakuna kitu kizuri kama muda umefika wa kusema sasa huu ni wakati wangu mimi wa kuzaa. Zaa. Lakini ukifika miaka 50, kwanza nyonga zenyewe, hata madaktari wanajua nyonga zenyewe zinakaza, na mwisho wa siku kwamba mwingine miaka 50 anafika hatua anakoma. Nikisema kukoma nafikiri inakuwa naeleweka. Inafika hatua kwamba ule muda anatamani sasa apate mtoto aongeze, ni muda ambao pia umeshapita. Lakini ningependa kumwambia mwanamke anayeniangalia hivi sasa, Mungu amekujalia una kizazi cha kuzaa na una afya njema. Kwanza tunalilia afya, una afya njema na una uwezo wa kushika ujauzito, na baada ya kushika ujauzito na una uwezo wa kuzaa na una uwezo wa kutunza. Mimi ninachokushauri wewe zaa, kwa sababu leo hii huyajui ya kesho, kama unavyosema kwamba unaweza ukafika hatua ukasema nimetoa sana mimba, bora ningejua ningezaa, bora ningejua ningezaa, too late. Lakini leo hii ukipata nafasi ya kuzaa, zaa. Na ndio maana hata kuna baadhi ya wanawake kwamba leo yuko ndani ya ndoa amebahatika kupata watoto, labda mtoto mmoja ama watoto wawili ama watoto watatu, lakini pia inatokea katikati mwanaume anapata matatizo. Pia mwanamke anatamani azae, lakini mume sasa kweli ana mbegu lakini mbegu hazina uwezo wa kuzalisha. Pia hicho nacho kinakuwa ni tatizo kubwa mno pale ambapo mwanaume umejaliwa kupata kwamba mbegu zako zina uwezo wa kuleta watoto na mwanamke anakubali anataka kuendelea kuzaa, zaeni. Mwanaume usiseme kwamba oh, uwezo wa kutunza utakuwa mgumu. Itafika hatua unaona una mbegu lakini mbegu hazizalishi. Unafika hatua unatamani mtoto, mtoto huwezi kupata. Ndio matokeo yake sasa ndani ya nyumba mnaanza kugombana. Mimi nataka mtoto, wewe hutaki mtoto. Lakini kumbe mwanaume hana uwezo wa kutoa mtoto ila ana mbegu. Kwa hiyo kama Mungu amekujalia mwanaume una mbegu na mbegu zako zina uwezo wa kuzalisha, zaa. Na kama mwanamke una uwezo wa kushika ujauzito na kuweza kuzaa, zaa.
Ai, Lulu, ni ajenda gani mnasukuma?
Kwa nini?
Tunasema tuzae tu, tuzae tu. Mimi nasema tujiulize. Mimi nasema hivi, tuangalie ubora kuliko kuna mwimbaji amesema tuangalie ubora kuliko idadi.
Kabisa. Kabisa, watoto wazaliwe, wazaliwe watoto.
Tuzingatie ubora kuliko idadi. Ni maisha gani utakayempa ule mtoto? Uko na availability ya kukua emotionally available. Huyu Rashid mpe watoto 6, ana wakati wa watoto 6, ana wakati wa watoto 7.
Hata 10 inaweza kuwa vizuri sana.
Kwa sababu Rashid, wacha nikwambie, kila mtoto anakuhitaji uwe rafiki yake.
Hata 10 kabisa.
Na kama una career, una kazi unafanya kila siku, fikiria sana, labda uta space hivi, uspace vile, ili kila mtoto utembee naye. Siku zile baba zetu walizaa na wanatuachilia hapo tu kama kuku. Bora umelishwa, umepewa nyumba labda, au unalala pale, ama unalipiwa karo. Hawakuwa na personal connection. Tafadhali tuelewaneni. Tuko na boy child. Kuna shida ya boy child na kuna malilio sana, boy child anaharibika. Hana connection na baba zake.
Lakini kuna watu Benjamin, kuna watu wamezaa watoto karibu 10 na wote wamesoma vizuri wanaishi.
Na ni hizi akili.
Si haimaanishi kwamba aliye na wengi wanataabika.
Wamemaliza.
Haimaanishi, kuna mwingine amezaa wawili na wawili pia wana shida.
Rashid, usibatishe.
Rashid, Benjamin, mko wangapi nyumbani? Mko wangapi nyumbani? Jibu tumalize.
Wewe achana na familia ya wazazi wao, tuko wengi sana. Tuko darasani, tuko wengi. Lakini wacha nikwambie hivi, ninazungumza from experience. Mkiwa wengi mzazi hawezi kuwatosheleza wakati kila siku, kila mmoja dakika 5 kila siku, mwingine 5. Kuna mtu amesema hapa apate watoto wengi asipate upweke. Kwani ukizaa watakuwa kama ni upweke unasikia nunua mbwa na paka. Hizo ndizo pet za kukukeep company. Ukizaa mtoto atakomaa na aende zake. Huwezi mfunga pale. Na wao wamama mnaoshika mtoto unasema huyu ni mtoto wa mwisho, simwachilii. Hapana, usishike mtoto hadi unasema kukeep company, hata huwezi mwachilia akomae.
Tumalize, tumalize.
Hapana, kama uko lonely tafuta pet.
Oye. Ai.
Na hii mada tutaiendeleza bila shaka juma linalokuja tutaweza kuendelea.
Ai. Mnunue pusi, pusi na mbwa. Hii nimechanganyikiwa hapo sasa.
Sema kitu, bila shaka ni mjadala ambao tutaweza kuendeleza, manake maoni ni mengi, muda ni mchache. Asante kwa leo, tukutane kesho.